Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linaendelea kufanya uchunguzi wa kifo cha kijana Lucas Baraka mwenye umri wa miaka 20, Muha, mkazi wa kisiwa cha Goziba wilayani Muleba mkoani Kagera, aliyekuwa anafanya kazi ya kupakua dagaa kwenye mitumbwi baada ya mwili wake kukutwa unaelea kwenye maji katika ziwa Victoria. Akizungumzia tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera Yusufu Daniel amesema kuwa mwili wa kijana huyo ulikutwa ukiwa unaelea kwenye maji na kuopolewa mnamo Juni 12 majira ya saa 7 mchana na wavuvi waliofika eneo hilo kwa ajili ya kuvua samaki.
Tarehe 12 mwezi huu mwili wake ulionekana ukiwa unaelea kwenye ziwa Victoria eneo la Goziba. Wavuvi waliona mwili huo na baadaye waliufikisha nchi kavu, ambapo uchunguzi sasa unaendelea wa kubaini kifo cha mwananchi huyo. Baadhi ya wananchi wanahofia kwamba mtu yule ameuliwa na haikuwa kifo cha kuzama kwenye ziwa. Vile vile jeshi la polisi tunaomba wananchi wote wa Goziba wawe watulivu wakati uchunguzi unaendelea, na jeshi la polisi mkoa wa Kagera litahakikisha wale wote waliohusika bila kujalisha kama ni mtumishi wa jeshi la polisi au ni mwananchi gani, kama amehusika basi taratibu za kisheria zitachukuliwa ili haki iweze kutendeka.
Tuendelee na Kurasa. Wajawazito kata ya Kiperesa wilayani Kiteto mkoani Manyara wamegoma kujifungulia kwenye zahanati yao kwa sababu mbalimbali ikiwemo kutokuwa na elimu ya afya ya mama na mtoto, huku ikielezwa zahanati hiyo haina uzio, hali inayowafanya wakose stara. Wakizungumza na Kurasa, wameomba maboresho ya miundombinu pamoja na elimu zaidi kuhusu afya ya mama na mtoto.
Elimu ilikuwa inatolewa kipindi cha miaka ya nyuma kwenye uzazi salama wa zahanati, sawa, ulikuwa ni mdogo, ndio kwa maana walikuwa wanakimbilia kujifungulia nyumbani.
Basi tumeamua tulete hii shughuli ya uhamasishaji na utoaji wa huduma jumuishi za afya ya uzazi na mtoto katika kijiji hiki ili kuokoa maisha ya watu.
Lengo letu la kuanzisha jukwaa la Liwe Letu la Afya ni kwa ajili ya kuhakikisha pia wananchi mbalimbali katika wilaya Kiteto wanahakikisha wanapenda kutumia na kutafuta huduma ya afya katika vituo vyetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa kituo kikuu cha magari ya abiria halmashauri ya wilaya Chunya mkoani Mbeya wapo hatarini kuugua magonjwa ya kipindupindu na kichocho kutokana na kuzagaa kwa taka na mikojo yanayotokana na watumiaji wa kituo hicho kujisaidia holela kutokana na kukosekana kwa huduma ya choo hasa majira ya usiku, licha ya kituo hicho kufanya kazi kwa saa 24. Kurasa ilifika katika kituo hicho cha mabasi ambapo watumiaji wamesema hali ya usafi katika kituo si nzuri, huku wakiitaka halmashauri ya wilaya kuruhusu vyoo kuwa wazi saa zote 24.
Sio kwamba serikali ndio inafanya usafi hapa, wananchi wanaofanya biashara ndio wanaofanya usafi. Choo wanafunga, watu wanashindwa kwenda chooni, wasafiri wanafika waende wapi?
Tunaipata hapa stendi ni choo. Choo inatakiwa kiwe wazi, maana wanakojoa huko nyuma stendi, stendi ni chafu kwa ajili ya mikojo inanuka. Mfagiaji wetu anashindwa kufagia.
Kile kiko kuwa wazi masaa 24 kama vile Tunduma kule. Masaa 24 yote mhudumu yupo hudumia, na mtu akikamatwa hapa, kama anakamatwa serikali sehemu inayohusika.
Saa 4 tu hapa choo wamefunga. Kuna magari yanaingia hapa saa 6, mengine yanaingia saa 5. Kuna gari la da Chunya da inatoka hapa saa 8 kamili. Maana kama wale watu wanakuja hapa saa 6 labda wanataka wajisaidie, choo inakuwa imefungwa.
Sisi ambao tunafanya biashara hapa ndio kazi yetu kufagia uchafu. Tungeomba halmashauri tusaidie, tusaidiane pamoja kwamba vyoo vifunguliwe usiku na mchana vitumike na usiku vitumike.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.